Baada ya kugonga vichwa vya habari kufuatia hatua ya wazee wa kijiji cha Mosora kufurusha familia za wale waliohusishwa na wizi, maafisa wa usalama hatimaye wameitikia wito wa kutuliza hali baada ya chifu na naibu wake kustaafu mwaka jana. Mkutano wa dharura uliandaliwa tena katika eneo hilo la Bobasi huko Kisii kujadili hatma ya waliofurushwa kijijini.
Kijiji cha Mosora viungani mwa eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, ni mojawapo ya vijiji nchini vilivyo na mbinu tofauti za kupambana na utovu wa usalama. Hapa wale wanaohusishwa na wizi wa kimabavu hufurushwa na wanakijiji kupitia baraza kama hili. Ni eneo ambalo tangu miaka ya 80 lilijulikana kwa mbinu hiyo ya kupambana na wahalifu katika jamii. Katika kijiji hiki, familia tatu zinaendelea kuomba msamaha angalau ziruhusiwe kurejea kijijini baada ya wazee na wanakijiji kwa jumla kushikilia kwamba wahame. Josephine Mabera ni miongoni mwa waliofurushwa hapa, ila hata baada ya kuleta ng'ombe wake na kuuza, hajui ni lini ataruhusiwa kurudi kijijini kuendeleza maisha yake. Baada ya runinga ya Citizen kuangazia yanayofanyika hapa siku mbili zilizopita, maafisa wa serikali hatimaye waliwasili kijijini, ila mbinu ya kuwafurusha wakazi wanaohusishwa na wizi ikiibua maswali.
Hao wananchi wenzetu, ndugu zetu, dada zetu, mama zetu ambazo tulifukuza, inastahili warudi kwao. Wacha kusema ati ave. Unasema ave vitu gani?
Hauna uwezo ya kusema sasa mimi ni ame for a period. Ni ame for a period, mimi unataka nikule kwa hewa? Na mahali naenda huko hata kama ni Masaini kulima, sinapeleka shida huko.
Baada ya wakuu wa serikali kumaliza kikao cha leo, wenyeji waliketi tena kujadili mustakabali wao kama kijiji.
Kijiji pia kitaamua ili waweze kurudi. Sisi hatutaki damu imwagike kama wanakijiji, ndio sababu tukawaweka waende kando kidogo ili tuweze kufikiria, tuweze kuwapa muda vizuri waweze kufikiria pia wao.
Although we are not very much satisfied with the decision they have taken, we appreciate and we respect the constitution. We hope that if these people are given a chance to come back to the society, they need to humble themselves, to change their behavior such that they can be amongst us.
But hatutakubali kukaa na wezi. Ona, kwa mzee mwingine hapa walirarua, waliangusha hiyo grill, wakavunja mlango, wakaingia ndani, wakatoa pesa, wakatoa na nguo. Tutakubali tukae na hao watu? Hatutakubali.
Kufuatia visa vya wizi wa mara kwa mara kwa mwaka mmoja sasa, kijiji hiki kingali gizani. Nyaya za stima pia zimeng'olewa na wezi hao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.